Magonjwa yanayofaa kutumia antibiotics. Kama tunavyotamka neno antibiotics ni kwamba ni kwa ajili ya kuua bakteria.
Mm. Ya vijiji, yes.
Bakteria ni kwamba ni wadudu ambao utaona kwenye mwili saa zingine wanakuja, unaweza ukapata kama labda jipu kwa mfano. Kwa inawezekana na wewe ndugu mtangazaji, inawezekana labda kidole kilikuwa kimeshatunga usaha.
Mm.
Kulikuwa hata hamna usaha mwenzangu.
Sasa siwezi kusema sana kama anavyosema kwamba inabidi wote tuhamasishane
Ndio maana nili Mhm.
Mm.
kwamba watu wa huduma ya afya nao wana wajibu wa kuhakikisha kwamba huyu mtu anayempa antibiotic kweli anastahili, kuna vipimo vimefanyika au kuna dalili ambazo zimeonekana ni dhahiri kwamba hii itakuwa ni wadudu wameshatunga. Kwa mfano kwenye masuala ya majipu, unakuta jipu limevimba linatoa usaha, lakini bado na hapo pale sio sahihi sana ukaenda moja kwa moja kwenye antibiotics.
Mm.
Inabidi kwanza kufanyiwe uchunguzi, kufanyike vipimo, ijulikane kwamba ni antibiotic ipi ambayo itamfaa yule mtu kutumia kwa wakati ule.
Mhm.
Mm.
Kwa hiyo ni swala ambalo tuseme ni sisi sote, hata sisi kama mwenye mtaalamu, wote linatugusa, wote tukae pamoja katika kuangalia kwamba dawa hizi tuzitunze ili zitufae kwa leo, kesho na vizazi vinavyokuja.
Au mtu anaumwa malaria unampa antibiotics, unaua nini?
Mm.
Kwa kweli matumizi ya antibiotics kwa malaria sio sahihi.
Mhm.
Na pia tukienda, kwa vile tuko kwenye antibiotics, lakini tukienda pia hata kwenye malaria, serikali nafikiria pia imetoa msisitizo sana kwamba kiwango cha malaria kwa sasa kimepungua kiasi fulani.
Mm.
Kwa hiyo ni muhimu watu wakafanyiwa vipimo, wakaangaliwa kama kweli wana wadudu wa malaria ndio wapewe dawa. Kwa hiyo pia hata unywaji wa dawa za malaria kiovyo, kwamba umeenda kiholela, tuseme sio kiovyo, kiholela, umeenda kwenye kituo cha afya au umeenda kwenye maduka ya dawa ambako ndo wengi nafikiri tunaona ni rahisi zaidi tunapokuwa kwenye shughuli zetu kwamba pale pana duka la dawa, ngoja niende nikaeleze shida yangu, au niende nikaambiwa nipe dawa ya malaria kwa vile najisikia maumivu, na yenyewe nayo sio sahihi.
Mm. Mm. Mm.
Kinachosisitizwa hasa katika kupambana na usugu wa vimelea vya magonjwa ni kufanya uchunguzi, na ndio maana serikali pia imejiimarisha sana kwenye swala la uchunguzi wa kimaabara kwenye vituo vya afya, hata kwenye mfumo mzima wa ufuatiliaji wa vipimo, kiasi kwamba serikali sasa hivi ina maabara ya kitaifa ambako kama kuna kipimo kimechukuliwa kwenye vituo vya afya, unakuta pale hakuna maabara ya kuweza kufanya kipimo kile, kuna utaratibu ambao umewekwa kusafirishwa haraka kile kipimo kwenye maabara kwa ajili ya kufanyiwa kwenye maabara iliyoko karibu ya kikanda au ya kiwilaya, ya mkoa, hata ya kitaifa kabisa, kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi kujua kwamba tatizo ni lipi lilopo au kuna wadudu gani wako kwenye hivyo vipimo ambavyo vimechukuliwa kwa mtu, kwa mhusika, ili ifanyiwe uchunguzi na kujua ni kitu gani ambacho kipo pale na ni dawa ipi ambayo ingefaa zaidi.